Tobias Kifaru Ligalambwike, mkongwe kweli huyu. Yeye ana neno lake pia kwenda kwa Simba.
Mchezo wetu wa Septemba 12, mchezo wa ligi kuu, mchezo wetu wa pili wa msimu mpya wa ligi 2020-21, tutacheza ndani ya dimba la uwanja wa Jamhuri mji kasoro bahari. Kwa hiyo wale mashabiki wa Simba nawataka sana waje Jamhuri Stadium, lakini wanapokuja kaka, wawe makini, wawe makini, maana huku ni kipigo. Sasa baada ya kipigo wakachanganyikiwa, wakawa wakaelekea Songea. Mimi sina cha kuwalisha hao, wawe makini sana bwana. Mimi nahakikisha kwamba Mtibwa hii ni ya moto msimu huu.
Jeuri ya kusema kwamba nyinyi ni wa moto na mtawatandika Simba hadi wapotee njia ya kurudi Dar es Salaam waelekee Ruvuma inatokana na nini, wakati wao wameshinda katika mechi ya kwanza na nyinyi mmebana mbavu hapo na Ruvu Shooting?
Wale si wamecheza na Kibonde kaka, wamecheza na Kibonde, timu ambayo ndio mara ya kwanza inacheza ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo bado wageni kwenye ligi kuu ya Tanzania. Mtibwa tumecheza na Ruvu Shooting, tumecheza mchezo wetu wa kwanza wa msimu mpya 2020-21 tukitoka suluhu ya 0-0, na hatukutaka kutumia kikosi kile cha mauaji. Tuliwapa fursa Wazanzibari, maana unajua Mtibwa tumesajili Wazanzibari wengi, wale nyota hatari ambao wamekuwa wakiongoza wakifanya maajabu makubwa kule kwenye soka Zanzibar, wako Mtibwa. Kwa hiyo tuliwapa nafasi ya kuangalia soka ya bara iko vipi, na wamejifunza mengi katika mchezo ambao tumeucheza pale na Ruvu Shooting.
Naam.
Sasa tunakiandaa kikosi hiki kwa ajili ya mchezo dhidi ya Simba Septemba 12. Na niseme tu kaka, nisikilize kaka, nukuu kauli yangu kwamba tutafanya makubwa, wale wa Simba waje, lakini wanapokuja kaka, wasije wakaenda kwa mamangu Songea wakapotea, mamangu hana hela kuwalisha kaka.
Na kwa maana hiyo unataka kusema kwamba mmejiandaa kulipa kisasi, maana msimu uliopita mlichezea nyumbani na ugenini.
Nasema ache kwanza, Simba wanajua tuliwafunga kwenye kombe la Mapinduzi. Mtibwa mnaikosea bwana. Mtibwa ndio mabingwa kombe la Mapinduzi, tukiwafunga Yanga, tukiwafunga Simba. Nyinyi mnataka kuizungumzia Simba, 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 Simba. Mbona Mtibwa tuliwafunga Simba kule Zanzibar, lakini hamuipi heshima klabu ya soka ya Mtibwa Sukari kwamba ni mabingwa kombe la Mapinduzi. Nyinyi mnaichukulia Simba, Simba sawa, wamechukua kombe la ligi kuu ya Tanzania. Hebu ipe na heshima Mtibwa kwamba ni mabingwa kombe la Mapinduzi.
Lakini inaonekana mabingwa wa Mapinduzi kama jina tu, maana hata msimu wenyewe uliopita ni chupu chupu, mngeshuka daraja Kifaru, mpaka ukawa unaomba huruma.
Nikwambie, nasema hii maisha tu, lakini tumejipanga vizuri sana msimu. Na nikwambie, nikuonyeshe kidole ndugu yangu, sio unanielewa, kidole changu kikali. Nikwambie Simba aje, lakini atoki na kitu Jamhuri Stadium.
Tobias Kifaru bwana huyo. Mungu mkubwa.
Mzee wa tambo.
Leo Kifaru anazungumza kwa kujiamini kweli kweli.
Kwa confidence kabisa.
Ilibidi
Leo hajasema tumuombee.
Dua zetu hazitaki tena.
tupate ile clip ile, bwana mniombee bwana.
Na huruma yake alikuwa anasema nitampigia nani sasa, na mimi kama tukishuka daraja mpaka najiuzulu kwenye hii nafasi yangu niliyotumikia takriban miaka 25.
Nikishuka mimi
Bwana anawakumbusha pia, maana tukumbusha kwamba alishawafunga Simba na Yanga katika kombe la Mapinduzi kule. Yeye ni bingwa wa kombe la Mapinduzi, lakini kutokea Mapinduzi kuja katika ligi kuu baada ya hapo ikawa ni hatari kweli kweli kwa kikosi hiko.
Baada ya hapo sasa.
Sports Arena.